Swali langu la mwisho, nimemsikia Makonda akimpa miezi 6. Kila mtu amesikia hivyo, kila mtu ameshtuka, yani kuona kumbe Makonda na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ana power kiasi hiko mpaka kwa waziri mkuu. Amemwagiza waziri mkuu, amempa miezi 6 waziri mkuu aweze kumaliza migogoro yote ya ardhi Tanzania nzima. Hivi kisheria ikoje kwamba katibu mwenezi ana sauti kubwa ya kuweza kumwamuru waziri mkuu ambaye ni waziri mkuu wa nchi kabisa moja kwa moja? Hebu niambie ukiwa kama wakili.
Swala la ndugu Makonda kutoa miezi 6 kwa waziri mkuu kwa amemaliza kutatua changamoto za ardhi, mimi naweza kusema ni ndoto ambazo anazungumza lakini ni kama alikuwa anaota. Mimi nimechukulia binafsi ni kama alikuwa anaota ndoto tu ya mchana. Kwanza unavyotaka kutatua tatizo lazima ujue mipaka yako. Yaani ndio maana mtu mimi siku ile Bwana Makonda anavyokabidhiwa nafasi yake ndani ya chama ilinipa wasiwasi. Nikasema Makonda anaweza akaelewa frame of work, yani mipaka yake ya kazi anaweza akaielewa. Ilinitia mashaka na ilinitia wasiwasi hapo. Siku ile Mama Mjema anamkabidhi ilani ya chama pamoja na katiba, ilinipa wakati mgumu kwamba hivi huyu huwa anaelewa mipaka yake ya kazi. Sasa nilishawahi kusema huko nyuma, ikumbukwe kwamba Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli ya kuyafuta mabaraza yote ya kata kwa sababu ni chanzo cha migogoro ya ardhi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusimama kupinga ile kauli na nikawaambia viongozi wa mabaraza ya kata. Bahati nzuri tulikuwa kipindi hicho niko katika tunayajengea uwezo kupitia taasisi, mashirika ya haki za binadamu. Nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Makonda hana mamlaka ya kuyafuta mabaraza ya kata. Mwenye mamlaka ni waziri, sio Makonda. Na nashukuru kauli yangu ile mpaka leo hii yale mabaraza yaliendelea kufanya kazi. Na mpaka ninavyozungumza, ukizungumzia Mabibo, ukizungumzia Mwenge, kata zote zile mabaraza yale mpaka tunavyozungumza yanasuluhisha migogoro ya ardhi. Lakini alikuwa hana mamlaka ya kuyafuta na hakuweza kuyafuta. Ila kauli yake alisema kuanzia leo nayafuta. Huyu huyu Makonda jana kaibuka na kauli anasema anampa waziri mkuu miezi 6 ya kwamba awe ameshughulikia migogoro yote ya ardhi. Kwa hiyo ninachoweza kukisema mimi ni kwamba hana hayo mamlaka. Tuifahamike kwamba kikatiba waziri mkuu ni cheo kikubwa sana, na waziri mkuu anaweza kuwajibishwa kupitia chama na chombo ambacho ni kikubwa katika chama. Ikumbuke katika chama maamuzi hayafanywi na mtu mmoja. Kupitia halmashauri kuu ndo wanaweza akakaa kwamba bwana huyu ana makosa ya kinidhamu au ya kiofisi, ana skendo ya rushwa, ana skendo ya matumizi mabaya ya madaraka, wanaweza wakamuondoa madarakani kama mwanachama wa CCM, sio kama waziri mkuu. Anawajibishwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyefanya makosa ya tofauti, lakini hawajibishi kama waziri mkuu. Hakuna mtu anaweza kumwajibisha kama waziri mkuu, labda ingekuwa chombo cha bunge. Kwa hiyo hata Makonda kwa nafasi yake, bahati nzuri nimepitia ile katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ukiangalia hata katiba yetu pia asilimia kubwa ni ile ile. Ina misingi mizuri sana, japokuwa inapataga watu ambao hawaelewi au hawajui kuisimamia katiba yao. Ile katiba, kazi za Makonda ni kuratibu vyombo vya habari, kuhakikisha namna gani taarifa za chama zinaendea wanachama, na kuhakikisha namna gani chama kinaweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi na vyombo vya maamuzi ndani ya chama. Lakini sio yeye, vitu ambavyo viko nje na mipaka yake ya kazi. Leo hii watu wanamsikiliza, wanampa muda wa kumsikiliza, anasema mawaziri wote muandike mmefanya kazi ngapi, mmetatua migogoro mingapi ya ardhi. Sasa unajiuliza, mawaziri wanawajibika kwa Makonda? Mawaziri wanawajibika kwa waziri mkuu, baraza la mawaziri, kwa waziri mkuu, kwa rais, ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Sasa sio shughuli za chama, ni shughuli za serikali. Yeye anasema atawawajibisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani, niseme tu kabisa. Ni mtu asiyeelewa mipaka yake na hana mamlaka hayo kumwambia waziri mkuu hivyo. Kwa hiyo na waziri mkuu kwa namna moja au nyingine hawezi kuwajibishwa na mtu kama Makonda. Makonda yeye, ambacho naweza kusema, yuko kwenye ile nafasi kama chawa tu wanavyojiita, wanavyojipambanua wana CCM wale ambao wanapenda kupeleka taarifa zisizo rasmi.
Kwa hiyo ni zile taarifa za kichawa tu kwamba anaweza akaanza kusema kwamba naona bwana, katika nafasi ya Wizara ya Ardhi migogoro mingi imesababishwa na naibu waziri, hivyo sisi tulikuwa tunapendekeza kama chama hivi. Wana mapendekezo, sio yeye kama yeye, kama chama kupitia secretariat kwenye idara yake wanapeleka mapendekezo. Sasa mapendekezo tunajua yeza yachukuliwe yasichukuliwe, kuna vyote hivyo viwili, lakini hana mamlaka ya kukagua ripoti za mawaziri. Lazima watu waelewe. Hata mawaziri ambao wanaelewa nadhani kwa muda huu wanamcheka tu, wanamsikiliza kwamba huyu ndio mwenezi wetu wa chama, anasema atatukagua tulete ripoti miezi miwili. Hapana, hayo ni mamlaka ya rais, sio mamlaka ya kwake Makonda.